Kumbuka, ninapozungumzia ufalme ni mfumo wa utawala utendao kazi. Tuko pamoja? Ninaposema ufalme maana yake nini? Ni mfumo wa utawala utendao kazi. Kwa hiyo kuna ufalme wa kwanza ambao unafanya kazi hapa duniani, nao ni ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, akawaambia, salini mkiomba hivi, ya kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alikuwa na maana gani? Mnapoomba, ombeni kwa Baba yenu aliye mbinguni, muombe jambo gani la kwanza? Ufalme wake uje, yani uweza wake utendao kazi wa kimamlaka ushuke kwenu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kazi yake ni kumkomboa mwanadamu ambaye yuko chini ya utumwa wa kitu fulani wa ufalme mwingine. Lakini kuna aina ya pili ya ufalme utendao kazi ambao ni ufalme wa shetani. Aina ya pili ya ufalme utendao kazi duniani ni ufalme wa shetani. Kumbuka hichi, usisahau. Somo ambalo tunatembea nalo siku ya leo ni somo lisemalo maombi ya kuvunja na kubomoa viti vya enzi vilivyosimamishwa kwenye maisha yako. Maombi ya kuvunja na kubomoa viti vya enzi vilivyowekwa kwenye maisha yako. Ninajua kuna wengine wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na kuna wengine wanatufuatilia kwa njia ya radio. Ndio maana nimerudia somo mara kadhaa ili hata anayetufuatilia kwa njia ya mtandao aweze kunielewa vema. Nimekuambia kwamba kuna aina ya pili ya ufalme utendao kazi duniani ambao ni ufalme wa shetani. Kazi ya ufalme wa shetani ni kuhakikisha unaleta mateso na mahangaiko kwa huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Ukumbuke kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kuja kumiliki na kutawala, lakini shetani alipokuja duniani kazi yake kubwa ni kuvuruga na kumfanya huyu mwanadamu aishi nje ya mpango wa Mungu. Amen. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Msomaji wangu, kulingana na muda wangu uko vizuri tu, niko ndani ya muda. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ile ya 12, anza kunisomea mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, alafu utaruka utasoma mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7 hadi mstari ule wa 9, alafu utaruka utasoma mstari wa 12. Biblia inasemaje hapo?
Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 7.
Ndiyo.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Biblia inasema palikuwa na vita kubwa mbinguni
Mikaeli na malaika zake
kati ya malaika Mikaeli na malaika zake. Mikaeli ni kundi la malaika waliokuwa kazi yao ni kupigana vita mbinguni.
wakapigana na yule joka.
Wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka ambaye ni shetani, naye alikuwa na kundi la malaika zake, wakapigana na kundi la malaika wa Mikaeli, malaika wa Mungu.
nao hawakushinda,
Huyo joka, yaani shetani na malaika zake, hawakuweza kushinda ile vita,
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wala mahali walipokuwa wanaishi shetani na malaika zake hapakuwepo tena mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Shetani akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani ambaye anaitwa Ibilisi na Shetani, anayeudanganya ulimwengu wote.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Shetani akatupwa hapa chini duniani.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Malaika zake, yaani majini, mapepo, mizimu na kila aina ya mapepo wakatupwa hapa chini duniani.
Mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Kwa Ameshuka kwenu
Ametupwa hapa chini, ana hasira nyingi.
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa
Shetani anajua ya kuwa
ana wakati mchache tu.
ana muda mchache tu hapa duniani. Nimekusomea andiko hilo kwa sababu gani? Nataka ufahamu wako upanuke na utambue ya kwamba shetani baada ya kufuruga kule mbinguni alitupwa hapa chini na malaika zake. Alipotupwa hapa chini na malaika zake, kazi yake usiku na mchana anafanya kazi ya kuachilia mateso kwa watu, maana anajua ya kwamba muda wake wa kukaa hapa duniani umekwisha, bado kitambo kidogo Yesu atakuja. Kwa hiyo usiku na mchana alali, na ili aweze kufanya kazi yake vizuri hapa duniani akabidi aweke kiti cha enzi, yaani mamlaka yake sehemu sehemu, akiwa na kusudi la kuimarisha nguvu yake ili aweze kutenda kazi vizuri. Amen. Ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi, ni lazima atengeneze ngome au viti vya enzi, ambayo kazi ya hivyo viti vya enzi ni kuhakikisha mwanadamu anaketi chini ya mamlaka ya kwake. Na kuna viti vya enzi vimewekwa kwenye familia, lakini kuna viti vya enzi vimewekwa kwenye mkoa, vimewekwa katika wilaya. Ndio maana utakuta mtu anatoka mkoa fulani, akifika mkoa wa Tabora, ile hali ya kiroho aliyotoka nayo kule, akifika hapa ni kama anapoa. Nini? Kuna kiti cha enzi cha mkoa kimewekwa, kazi yake ni kumnyonya huyo mtu kiroho asiweze kusonga mbele. Na usipojua habari ya kiti cha enzi, unaweza ukavamia madhabahu zingine, ukajua madhabahu hiyo inamwabudu Mungu aliye hai, kumbe katika mahali hapo ulipovamia kuna kiti cha enzi. Hebu fungua Biblia yako tena, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 12 na wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 12 na wa 13. Weke msumari mwingine hapo.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Biblia inasemaje? Na kwa malaika, wa kanisa lililoko Pergamo andika jambo hili.
andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Yeye haya maneno ndiyo anayosema huyo mwenye upanga ulio mkali, yaani Mungu aliye hai, wenye makali kuwili.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
Na pajua mahali ukaapo. Kumbuka Yesu anasema na kanisa lililoko hapo Pergamo, anaambia napajua mahali ukaapo. Endelea.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Anasema napajua mahali ukaapo, maana ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Nawe walishika sana jina langu,
Walishika sana, ujapokuwa unalishika sana jina langu, haukuikana imani yako.
wala hukuikana imani yako, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu,
Shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
hapo akaapo Shetani.
Yesu anasema na hili kanisa lililopo Pergamo, anawaambia kwamba ninajua mahali mkaapo katika nchi mnaoishi ni mahali ambapo penye kiti cha enzi cha Shetani. Maana yake nini? Unaweza ukawa umekaa kwenye mtaa fulani, uko katika familia fulani, pasi kujua katika familia au mtaa au kata unayoishi hapo au mahali unapofanyia biashara pamewekwa kiti cha enzi cha Shetani. Kumbuka kitu hichi, usisahau. Tunaposema kiti cha enzi cha Shetani ni mahali ambapo Shetani kasimamisha utawala wake, ili kila mmoja anapokanyaga kwenye ardhi hiyo akutane na ufalme na mamlaka yake. Sasa wewe ukiingia hapo, kuna ufalme mwingine wa Mungu, uwe na uhakika vita haiwezi kuisha. Ndio maana kuna mahali pengine unaweza ukawa upo unashangaa vita ni kubwa, unajiuliza wafanyakazi wenzangu nimewakosea nini, mbona wananiinukia? Unashangaa sehemu ya biashara.
Wengine bado hawajanipata hapo. Mnafanya huduma moja, lakini unashangaa mwenzako anakuinukia. Ni wana maombi kikundi kimoja, lakini unashangaa anakuinukia. Mnaimba kwaya moja na mnasema mnamtumikia Mungu, lakini mwenzio anakuinukia. Mpo safari moja na mpo katika ushirika moja, lakini unashangaa anakuinukia pasi sababu. Wakati mwingine hauna haja ya kuanza kuumiza kichwa kwamba kwa nini huyu mtu anisemeshi na tunakaa nyumba moja. Sikiliza, kuna viti vya enzi viwili vinapambana hapo. Unashangaa kwenye familia ndugu zako wanakuinukia pasi sababu. Sikiliza, kuna viti vya enzi vimewekwa sehemu moja ambapo nuru na giza haviwezi kuchangamana. Lazima vita itatokea hapo. Allah, nachotaka jioni ya leo kutoka mahali hapa, ufahamu wako ufunguliwe, na ufahamu wako ukifunguliwa, hata ukikutana na vita yoyote utajua hapana, kuna viti vya enzi vinakwaruzana viwili hapa, na utasimama na Mungu wako na utaona kuna mpenyo wa ajabu. Allah, kuna watu wamewekewa viti vya enzi kwenye afya zao. Kuna viti vya enzi vimesimamishwa kwenye afya zao. Kati ya kiti hicho cha enzi ni kuachilia uharibifu tu kwenye afya ya huyo mtu. Unashangaa ukifika mwezi kama huu, magonjwa kwenye familia ndio yaishi. Shida ni nini? Kuna kiti cha enzi ambacho kinatema magonjwa. Na unakuta familia zingine zina uchumi unaofanana. Hakuna mtu mmoja aliye na uchumi wa juu kuliko mwenzie. Kwenye hiyo familia ujue kuna kiti cha enzi kilichowekwa. Kazi ya hicho kiti cha enzi ni kuhakikisha watu wote kwenye familia hiyo wana uchumi unaofanana, asitokee mmoja ambaye atapanda juu. Nimekutana na ushuhuda mmoja, mtu mmoja akihitaji kuombewa, nikashangaa sana, nikasema kumbe na hii vitu duniani vipo. Ambia mtumishi, ombea familia yetu sana, lakini pia zaidi ya yote muombee dada yangu, maana ana jaribu kubwa sana. Nikamuuliza jaribu gani? Ananiambia kila wachumba wakija kumchumbia wanaishia tu kuja kujitambulisha, wakishajitambulisha akiondoka kwamba atarudi mara ya pili, anaenda moja kwa moja arudi tena. Anasema ya kwamba wazazi walizani labda tunawatajiaga mahali kubwa, wameshuka kutoka kwenye milioni 1 wakashuka mpaka 500,000, lakini mchumba akiondoka harudi tena. Wakaona 500,000 labda uchumi ni mgumu, masika hii wakashusha ikafika mpaka mahali 300,000, lakini bado akija kujitambulisha akiondoka arudi tena. Wakaona labda huyo mtoto wetu anachagua wachumba, wakamtafutia kumleta hapo, kajitambulisha vizuri, akaondoka moja kwa moja. Kasema tukabidi tuende kwa mganga wa kienyeji. Kwenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga akasema huyu mtu hawezi kuolewa kwa sababu ni zindiko la nyumbani. Sasa angalia, wewe unasota kutafuta ndoa, kumbe ni zindiko ambalo limewekwa kwa ajili ya nyumba. Sasa zindiko linawezaje kuondoka nyumbani? Kuna watu wanapitia mateso, ni kama misukule inayotembea. Shetani kakamata ufahamu wao. Unashangaa, unakuwa bize kumtafuta Mungu ili uchumi wako uwe mkubwa. Cha kushangaza, kila unapojitahidi kupiga hatua ni kama kuna kitu kinakuvuta nyuma. Kumbe shida ni nini? Kuna kiti cha enzi ambacho kimesimamishwa.
Mbili, aamue yeye mwenyewe kusema ninahitaji kutoka gerezani. Tatu, aanze harakati za kutoka gerezani, lazima atoke. Lakini mfungwa asipojua ya kwamba amekamatiliwa yuko gerezani, kutoka hapo kwake ni ngumu. Alao, ngoja nikwambie hivi, si kila magonjwa au shida unayokutana nayo ni jaribu Mungu kakuletea. Kuna kasumba moja ambayo inaendelea kwa watu, akipitia changamoto kidogo anasema kuna jaribu limejiniwa. Sikiliza, si kila wakati Mungu analeta jaribu kwa mtu. Kuna wakati mwingine shetani anatumia mlango huo ili tu kupata kukamata ufahamu wako, ujue ya kwamba Mungu anakupitisha kwenye jaribu. Kumbe hapana, shetani ni mtego wake aliyoweka ili aweze kukunasa. Lakini jioni ya siku ya leo tumejua kweli, na lazima kweli tuweke huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nachotaka nizungumze na wewe nini? Kumbuka somo linasema maombi ya kuvunja na kubomoa kila viti vya enzi vya shetani vilivyosimamishwa kwenye maisha yako. Haijalishi kuna viti vya enzi vimesimamishwa kwenye tumbo lako, vimesimamishwa kwenye uchumi wako, vimesimamishwa kwenye familia yako. Jioni ya leo unayo nafasi ya kukata rufaa kwenye madhabahu ya Mungu wa mbinguni na kumwambia Mungu, yatosha, nilivyokaa utumwani imetosha, ninatamani nitoke hapa niende ng'ambo nyingine kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kumbuka mamlaka tumepewa inategemea unatumiaje mamlaka ambayo Mungu kaiweka ndani yako. Amen. Kila mmoja akapewa mamlaka ya kutoka mahali ulipo, inategemea umetumiaje mamlaka ambayo Mungu amekupa ndani yako. Amen. Hebu fungua kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10. Nataka tukaingia kwenye maombi leo. Nataka niwe na muda mwingi sana wa kumwambia Mungu kwa ajili yako. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wake wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10, neno la Mungu linasemaje?
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Jesus. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza, japokuwa katika Israeli nilipokutuma ukanitumikie, kuna viti vya enzi vya miungu Baali vimewekwa pale. Kati ya kazi kubwa ya hivyo viti vya enzi ni kukuzuilia wewe usiweze kufanya kazi yangu. Anamwambia unapokwenda kule ninakuachia mamlaka haya. Naangalia leo nimekupanda juu ya mataifa na juu ya falme kwa kazi moja ya kuvunja, kubomoa na kuharibu. Sikiliza, japokuwa kuna viti vya enzi vimesimamishwa kwenye maisha yako, jioni ya siku ya leo inua imani yako ya kwamba mwambie Mungu, yatosha nilivyokaa hapa chini, ifike wakati na mimi maisha yangu yawe ushuhuda. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo utakapoamua ya kwamba ninatamani kutoka hapa, ukaitumia ile mamlaka ya Mungu ambayo ameiweka ndani yako, nataka nikwambie utaona mabadiliko Ukiwa